Tambi nyoga. Sisi. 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 Woyo woyo woyo. Wetuliza ni wana. Kumbe wasichana. Wetuliza ni wana. Kumbe wasichana. Wetuliza ni wanaume. Kumbe wasichana. Wanangu wanacheza. Mama. Watu wote wanacheza. Mama. Na kitambi wanacheza. Mama. Na kitambi wanacheza. Mama tumsindikize. Sisi ki. Kapita kule. Sisi ki. Kapita hapa. Kapita kule. Sisi ki. Sisi ki. Oh, weka. Weka.
Sote tunatambua ya kuwa kila Jumamosi ya mwisho wa mwezi nchini inakuwa ni siku ya kusafisha mazingira yaliyotuzunguka kwa kushirikiana ili kuweka mji safi na kujiepusha na madhara ya mlipuko. Halmashauri ya wilaya Mafia nao wameweza kuonyesha ushirikiano wao kwa vitendo kwa kuwakutanisha vijana na viongozi mbalimbali kuhakikisha wanashiriki katika zoezi hilo. Mkuu wa wilaya Mafia Mhandisi Martin Ntemo ameonyesha kuguswa na kushirikiana na wananchi wa kisiwa cha Mafia kusafisha mazingira pamoja na kueleza bado kisiwa cha Mafia hakipo kwenye hali nzuri ya mazingira, pamoja na kuwataka wananchi wazidishe mwitikio wa kusafisha hasa sehemu za miji, kwani kisiwa cha Mafia ni kisiwa cha utalii.
Nimekuwa nimezunguka leo asubuhi kushirikiana na wananchi katika maeneo mbalimbali kufanya usafi. Mji wetu bado una kazi kubwa. Nitoe rai kwa viongozi wote wenye viti kuanzia huko chini kwenye nyumba zetu tunazokaa, mbali na kufanya usafi wa kila siku, lakini Jumamosi ni siku maalum ambayo lazima wote twende nje, tushirikiane, tufanye usafi kuboresha mazingira ya mji wetu. Mji wa Mafia bado haujakaa vizuri sana, lakini nimeona mwitikio ni mkubwa, mwitikio ni mzuri, wananchi wamejitokeza, mimi nawapongeza sana na bado nasema tuimarishe mwitikio huu ili kuzidi kuona kwamba mazingira ya mji wa Mafia yanaimarika. Huu ni mji wa kitalii. Huu ni mji wa kitalii na ni sura ya nchi. Kwa hiyo jinsi ambavyo tunaweka mji wetu katika mazingira mazuri ndivyo tunavyotangaza vile vile.
Lakini pia afisa mazingira wilaya Mafia Mtemi Daniel ameweka wazi ya kuwa kupitia ofisi ya mkurugenzi mtendaji wilaya Mafia wameshirikisha vikundi 11 vya vijana wakiwa na imani kushiriki kwao itasaidia kuongeza hamasa ya kusafisha mazingira kwa jamii pamoja na kutoa wito.
Wananchi wengine mimi napenda tu kwamba yani wajue zoezi la usafi wa mazingira ni swala la kisheria, lakini pia ni sehemu ya afya zetu. Mazingira yanayokuzunguka ndio afya yako. Kwa hiyo sio rahisi nyumba yako unatoka nyumba ikiwa chafu alafu unapita mitaa mingine unakuta maeneo ni masafi, hali kwako umeacha ni kuchafu. Kwa hiyo hili jambo ni jambo la kisheria, lakini pia ni swala la kiafya. Mimi nawahamasisha wananchi wafanye usafi katika maeneo yao, katika makazi yao, na usafi sio adhabu. Usafi ni jukumu letu. Hata sheria ya mazingira inaeleza hivyo kwamba usafi ni sheria, lakini ni sehemu ya afya yako.
Nao baadhi ya vijana walioshiriki Jumamosi ya mwisho wa mwezi wakiwa na lengo la kusafisha mazingira kwa kushirikiana wametoa maoni yao kwa jamii.
Tunawashauri kushiriki kufanya usafi kwanza, kwa sababu usafi ni kitu kizuri, na sio usafi wa mazingira tu, hata usafi maeneo mengine. Lakini ni vyema tushiriki nao pamoja, na sisi hapa tunawakaribisha kujiunga nao ili waweze kukamilisha hii hali ya usafi.
Kwa sababu usafi ndo kila kitu. Usafi ndo afya zetu, usafi ndo maisha yetu. Tukisafisha mazingira vizuri, kuna baadhi ya vitu vingi tutaviondoa, ikiwemo kama magonjwa, madharia ya mbu na vitu vingine, virus zingine haziwezi kutokea. Kwa hiyo ninachowaomba wanajamii, wana Mafia, tujitahidi sana kwenye swala zima la usafi. Ikifika mwisho wa mwezi, basi tujitokeze kwa wingi, tujitokeze kwa wingi na tufanye kwa namna yake.
Tusababisha dini zote ni usafi ni kitu kizuri. Kwa hiyo natoa hamasa, iwe Muislamu uwe Mkristo, iwe mtoto mdogo au mtu mkubwa, uhakikishe usafi saa yoyote, ufanye usafi wa mwili pamoja na kuitengeneza nchi yetu ya Tanzania iwe ni safi.
Na ndivyo ndio maana wageni wengi wanaipenda kuja kutembelea na kufanya utalii sehemu za aina mbalimbali kwa sababu ya usafi.
Kutoka Mafia, Hadija Waziri, Haswa TV.